Na ndio swali ambalo limeulizwa, je, Yesu alikufa? Sasa msomaji, nataka tuangalie kama kweli kuna mtu anaweza kufa kwa ajili ya dhambi za watu, lakini pia wanadamu. Nataka nikuache na kumbukumbu ya swali lenye hekima sana na swali lenye kutafakari. Yesu mnakubali kafa kwa ajili ya dhambi za watu. Kabla ya Yesu kuna watu walikuwa wameshakufa kitambo. Kuna manabii walitangulia kabla ya Yesu, kuna watu walioishi kabla ya Yesu. Kama kweli Yesu kafa kwa ajili ya dhambi, hawa waliotangulia nani kawafia dhambi zao? Yesu ameondoka ulimwenguni mpaka sasa hivi ni miaka 2010. Wewe mtu ambaye umezaliwa juzi, wakati tendo limekwisha kutendeka, umetenda dhambi gani ambayo Yesu amekukufia?
Itaharibika.
Ndio maana tunasema lazima tuangalie maandiko. Sasa mimi nataka nijibu swali la kwanza kwanza. Kuna uwezekano katika maandiko mtu kufa kwa ajili ya dhambi za mtu mwingine? Msomaji, nipatie 18:20 Ezekieli.
Ezekieli 18:20.
Na msalaba wenyewe
Ezekieli 18:20
umejaa hitilafu tupu.
inasema
Ngoja kwanza msomaji, tutakuja kuangalia hitilafu gani ambazo zimetokea katika msalaba wa Yesu, kwa sababu hata hitilafu zenyewe ni zenye kuonekana kanisani. Mle kanisani kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba katika picha unapata wameweka mtu amesulubiwa, mikono imekaa namna hivi. Kuna zingine zinaonyesha amesulubiwa, mikono imeshikanishwa. Na msalaba ukipatikana na hitilafu yoyote, msalaba unakuwa ni wa uongo. Soma andiko msomaji.
18:20 kitabu cha Ezekieli kinasema, roho itendayo dhambi
Roho itendayo dhambi
ndiyo itakayokufa.
Kumbe wewe unayetenda dhambi, wewe ndiye utakayekufa. Twende.
Mwana hatachukua uovu wa baba yake,
Adamu ni baba, Yesu ni mtoto. Tunaambiwa mtoto hawezi kuchukua uovu, hawezi kuchukua madhambi ya baba yake.
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba hawezi kuchukua uovu wa mwanawe.
Haki yake mwenye haki
Wewe ukifanya haki, ukifanya matendo mazuri, hayo matendo yatakuwa juu yako wewe mwenyewe.
itakuwa juu yake,
Twende.
na uovu wake mwenye uovu
Na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake mwenye uovu.
utakuwa juu yake.
Yaani wewe kwa mujibu wa Biblia, wewe unayetenda dhambi, wewe ndio utahukumiwa. Hakuna mtu anayeweza kubeba madhambi yako. Hakuna mtu anayeweza kubeba madhambi yako. 16:24 Kumbukumbu la Taurati.
16:24 kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati kinasema 16:24 inasema 24.
Teremka. Inasemaje? 16:24 msomaji.
Samahani mwalimu,
Kumbukumbu la Taurati 16:24.
samahani.
24:16.
Haya, inasema 24:16 inasema hivi: mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
Inasemaje? Twende. Andiko linasema mababa wasioe kwa ajili ya watoto wao.
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Wale watoto nao wasioe kwa ajili ya baba zao. Maliza.
Kila mtu, kila mtu, kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe,
Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Kumbe kila mtu afanye nini?
auawe kwa dhambi zake mwenyewe.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Yaani wewe unayetenda dhambi, wewe ndio utahukumiwa kwa ajili ya dhambi zako mwenyewe. Haya ndio maandiko yanavyozungumza. Haiwezekani wewe uibe, wewe uzini, wewe ukaue, alafu umeketi, mtu anakuja anachukua dhambi zako. Kweli. Sasa maandiko yanasema kila mtu atakufa kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Na ni kweli, hata wale kanisani kuna wimbo ambao unaimbwa. Hebu nipatie 6:5.
Kitabu cha Galatia
Wagalatia 6:5 Inasema Wagalatia 6:5, na wapata muda si mrefu.
inasemaje? 6:5 wa Galatia.
Inasema hivi 6:5 kitabu cha Wagalatia, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Twende. Maana kila mtu siku ya mwisho atalichukua furushi lake mwenyewe. Furushi hapa sio gunia la mahindi wala gunia la omena. Furushi hapa ni dhambi. Kila mtu atachukua dhambi zake mwenyewe. Na kama kuna wimbo waimbaji waliimba, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku hiyo ikifika. Sasa kama wewe kweli unaimba wimbo huu na unakubali kuna mtu amekuchukulia dhambi zako, ndio swali sasa tunauliza, wewe utabeba dhambi gani mwenyewe na Yesu alikufia dhambi gani? Wewe utabeba dhambi gani na Yesu atakubebea dhambi gani? Sasa tumuulize Yesu mwenyewe, wewe Yesu umekuwepo duniani, umeondoka, umeenda, ulibeba dhambi za watu ama ulisema nini? Si lazima tuulize mtuhumiwa mwenyewe, kwa sababu nyakati zake za mwisho mwisho kabla hajaondoka aliacha maneno yafuatayo. Msomaji, 8:21 Yohane
8:28 Yohana 21 inasema hivi, basi akawaambia tena,
8:21. Basi Yesu akawaambia tena, mimi Yesu naondoka, nanyi
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
mtanitafuta, nanyi mtanitafuta, nanyi.
nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu,
Yesu anasema watu watakufa katika nini?
katika dhambi yao.
Lakini kuna mtu bado anasema Yesu alimfia dhambi. Sijagusa Qur'ani, hiyo ni Biblia. Na haya maandiko ndio yanafanya yanafundishwa kila sehemu, kwa sababu tunaambiwa neno la Mungu ni taa, liangaze kote kote, inafaa lisomwe kila mahali. Yesu anasema anaondoka, ninyi mtamtafuta nanyi hamtampata, nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Kwa hiyo nahitimisha swali ambalo limeulizwa mwanzo, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za watu? Yesu mwenyewe amekataa, kila mtu atakufa kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. 8:40 Yohane, msomaji nipe.
8:40 inasema, 8:40 nimeipata, inasema hivi, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Inasema Yohane. Lakini sasa huyu ni Yesu analia, mnatafuta kuniua mimi.
mtu
Kumbe Yesu ni nani? Yesu ni nani? Sasa tuulize vitabu, wewe ukimtegemea mwanadamu kuwa kinga yako, ukimtegemea mwanadamu kwamba amekufa kwa ajili ya dhambi zako, Mungu anasema kitu gani? 17:5 Yeremia
17:5 kitabu cha Yeremia inasema, 17:5 kitabu cha Yeremia inasema hivi, 17:5 kitabu cha Yeremia inasema 7 inasema hivi,
inasemaje? Twende. 15 17:5 Yeremia.
17:5, samahani kidogo. Inasema Bwana asema hivi,
Mungu anasema hivi,
amelaaniwa mtu yule mtu yule mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
amelaaniwa mtu yule, mtu yule, mtu yule.
Inaendelea kusema amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake
Maliza. Kumbe ukimfanya mwanadamu kwa kinga yake, Mungu anasema umefanyaje?
amelaaniwa.
Yesu ni mtu. Sasa wewe ukimtegemea Yesu kwamba amekufa kwa ajili ya dhambi zako, Mungu anasema wewe umelaaniwa.
Mwalimu, tumaliza andiko.
Twende.
Na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Na moyoni mwake amemwacha Bwana. Yaani badala wewe kushughulika na Mungu, ukachukua kinga ukaweka kati ya Mungu na wewe, Mwenyezi Mungu anasema wewe umelaaniwa. Sasa mimi nataka niweke swali, kweli Yesu alikufa msalabani? Kwa sababu tumeshapata Mungu, Yesu hajafa kwa ajili ya dhambi za watu. Wewe mwanadamu, tenda dhambi, ukijua dhambi zako utazibeba wewe mwenyewe. Yesu naye hawezi kuchafuliwa kwa ajili ya dhambi zako ambazo umezitenda mwenyewe. Wewe unaelewa, jua unatenda kwa ajili yako na familia yako, kwa sababu Biblia inasema hiyo damu ambayo umemwaga inaenda mpaka kwa kizazi cha nne. Yaani wewe babu ya babu ya babu yako aliua, ile kitu inakuja inafuata wewe katika kizazi chako. Unakuwa unazaa watoto wanakaa Vingine ndio wanapiga roho nyuma akili, wanasema oh, baba yake alifanya kitu fulani. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe ukitenda dhambi itakuandama wewe mwenyewe. Sasa mimi naweka swali, why? Kwa nini Yesu afe? Ilikuwa sababu gani? Na hiyo sababu ilitimia ama Mungu anasema kitu gani? Somaji, nipatie Qur'ani 3 mstari wake wa 54, twende kazi.
3:54 Al-Karim inasema ba'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
54 nimeipata, inasema hivi. 54 3:54 inasema hivi.
Twende.
Na Mayahudi walifanya hila,
Sasa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema Mayahudi walifanya hila, na hila ni ujanja. Yule ambaye anaelewa Kiswahili, hila maana yake ujanja. Yaani Mayahudi walifanya ujanja. Ujanja gani?
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Na Mwenyezi Mungu, kumbe Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwamba Mayahudi walipanga hila. Tutakuja kuangalia ujanja gani ambao Mayahudi walikuwa wamepanga, na tuangalie kama huo ujanja ndio dhambi ambazo wanadamu wanasema Yesu aliwafia msalabani. Sasa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema Mayahudi walipanga hila, lakini hila hiyo Mwenyezi Mungu akaihalalisha, yani akaigeuza hiyo hila, haikufanyika. Sasa hiyo hila, huo ujanja ambao waliupanga Mayahudi ulikuwa ni ujanja gani? 27:3 Mathayo.
27:3 kitabu cha Mathayo inasema
Na tutakuja kuangalia hata wale ambao walimsaliti mwenyewe, ile pesa walipewa, kuna hitilafu juu yake. Twende
27:3 kitabu cha Mathayo inasema hivi: Kisha Yuda
soma 26:3.
26:3
26:3 Mathayo.
inasema hivi: wakati ule wakuu wa makuhani
Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu
na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu,
wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu,
jina lake Kayafa,
jina lake Kayafa. Huyu Kayafa tutakuja kuangalia alikuwa ni nani na Mungu anamzungumzaje juu ya Kayafa. Twende.
wakafanya shauri pamoja
Sasa hao wakuu wa makuhani na Wayahudi wakafanya shauri kwa pamoja
ili wamkamate Yesu kwa hila,
ili wamkamate Yesu. Kwa nini?
kwa hila,
Ili wamkamate Yesu kwa nini?
kwa hila na kumuua
Maliza. Kumbe Mayahudi walipanga kumkamata Yesu kwa nini?
kwa hila.
Kwa ujanja, sio kwa dhambi za watu, kwa ujanja. Huu ni mpango umepangwa na Mayahudi kuja kumkamata Yesu kwa ujanja na kumuua. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ujanja wao huo aliutimua. Kweli aliutimua Mwenyezi Mungu. Rudi 3:55 Qur'an.
3:55 Al-Karim inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
3:55 Al-Karim inasema 55 inasema hivi, 3:55 inasema nimeipata, inasema hivi: kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Twende. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Yesu,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui,
tena kwamba Mwenyezi Mungu anasema hao maadui wanaopanga kuua hawatafanya nini
hawatakuwa hao maadui, na nitakuletea na nitakuleta kwangu,
tena? Nami nitakuleta kwangu
na nitakutakasa na wale waliokufuru.
na nitawatakasa, yaani nitawatakasa na wale waliokufuru. Nitakutakasa wa mimi Mungu, nitakutakasa, yaani nitakuepusha na wale ambao wamekufuru.
Nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru,
Tena hawataweza kukudhuru,
na nitawaweka wale waliokufuata
na nitaweka wale waliokufuata
juu ya wale waliokufuru
juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
mpaka siku ya Kiyama.
Huyo ndio ukweli wa mambo ambao ulivyo. Mwenyezi Mungu, Mayahudi walipanga, lakini Mwenyezi Mungu akatibua mpango wa Wayahudi. Yesu hajafa msalabani. 457, soma hilo andiko alafu funike Qur'an.
Na kwa kusema kwao
Na kwa ajili ya kusema kwao
157 wataniifikia nisitumie akili zangu.
tena,
Na kwa ajili ya kusema kwao
na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tunamuoa Masihi Isa mwana wa Mariamu,
ya kwamba sisi Kwanza hapa Mwenyezi Mungu ametumia hikma ya kwamba sisi tumemuoa Isa mwana wa Mariamu.
Mtume Mwenyezi Mungu,
Huyo Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
hali hawakumuua
Mwenyezi Mungu anasema hawakumuoa,
wala hawakumsulubu,
kumbe kuoa kunakuja kabla ya kusulubiwa. Anauawa kwanza, na ndiyo sheria ilivyokuwa, kisha anawekwa msalabani. Tutakuja kuangalia msalabani alienda akiwa hai ama alikuwa amekufa. Mungu anasema hawakumuoa wala hawakumsulubu. Twende.
bali walibabishiwa mtu mwingine,
Bali Mungu anasema walimfananishia mtu mwingine, yaani badala ya Yesu wakageuza sura yake wakampa mtu mwingine, na tutakuja kuangalia ndani ya Biblia. Twende.
wakamdhani Nabii Isa.
Wao wakamdhania Nabii Isa.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika
Na kwa hakika wale ambao sasa waliandika maandiko ya kusema Yesu amekufa, wale ambao walihitalifiana katika hakika hiyo,
hiyo ya kumuua Nabii Isa, wamo katika shaka nalo,
Simama kidogo. Wale ambao wanaamini kwamba Yesu amekufa msalabani, Qur'ani inatuambia wao katika mashaka nalo hilo jambo. Tutakuja kuangalia ni kweli mashaka gani waliokuwa nayo wanafunzi juu ya jambo ambalo lilitendeka mbele ya macho yao. Twende.
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
Yaani hawana uhakika juu ya jambo hilo kwamba
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa.
ya kuwa wamemuua Nabii Isa, hawana ukweli, sio jambo la ukweli. Sasa tunataka tuwaulize Mayahudi wenyewe, nyinyi Mayahudi mlikuwa mnatafuta Yesu kumuua kwa ajili ya dhambi za watu, ama mlikuwa na nia gani kumwangamiza Yesu? 11:49 Yohani msomaji.
11:49 kitabu cha Yohana inasema, 11:49 kitabu cha Yohana inasema 49, inasema hivi: mtu mmoja miongoni mwao,
Twende. Anzia mstari wa 45 ili tupate kisa chote.
basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu
Basi sasa huyo ni mama ya huyo ni matanga ya Lazaro. Siku tatu Lazaro amezikwa, dada yake amekwenda kumtafuta Yesu. Yesu amekuja kwa matanga ya Lazaro. Sasa watu wengi ambao walihudhuria katika hiyo matanga
na kuyaona yale aliyoyafanya
na kuona ile miujiza aliyoifanya Yesu, watu wengine wakamwamini.
wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo
Sasa wengine wakatoka wakaenda zao kwa Mafarisayo,
wakawaambia aliyoyafanya Yesu.
wakawaambia yale aliyoyafanya, ile miujiza aliyoifanya Yesu.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza,
Sasa wakakusanyika baraza la wakuu wa makuhani na Mafarisayo, twende, wakasema nini?
wakasema,
Sasa haya wametengeneza baraza, sio Mungu. Mungu hajahusika, ni watu wamekaa kupanga, sio Mungu amemtoa pia watu, watu wamekaa kupanga. Wakasema nini?
tunafanya nini?
Sasa sisi Wayahudi tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi,
Huyo mtu anafanya ishara nyingi, tukikuja kumwacha mtu hivi akifanyafanya hii miujiza yake hivi,
tukimwacha hivi watu wote watamwamini
watu wote, hofu ya Wayahudi ilikuwa ni watu wote watakosa kuamini wakuwa Mayahudi wakuje kumwamini Yesu. Twende.
na Warumi watakuja,
Na Warumi
watatuondolea mahali petu na taifa letu.
watakuja kuliteka taifa letu nyara.
Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa,
Sasa mtu mmoja miongoni mwao, huyu ni Kayafa.
aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule,
Kayafa alikuwa ni kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia,
akawaambia, ninyi hamjui neno lolote,
nyinyi hamjui neno lolote.
wala hamfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Sasa huyu Kayafa ndio anaanza sasa kuupanga mpango wa kufa Yesu. Wale Wayahudi walikuwa na hofu ya kuondolewa taifa lao na kutawaliwa na Warumi, wakimwacha Yesu akiendelea kufanya miujiza yao, na sio kwa ajili ya dhambi za watu. Eleweni, huo ndio ukweli wa maandiko. Sasa Qur'ani imesema wale ambao wanaamini kwamba Yesu amekufa msalabani wako na mashaka. Tunataka kuangalia mashaka gani ambayo Qur'ani inazungumzia, na hawa ni wanafunzi wenyewe wa Yesu, lakini kuna miongoni mwa wanafunzi ambao hawaliandika Injili ya Yesu na hawakuwa wanafunzi wa Yesu. Luka na Marko hawakuwa wanafunzi wa Yesu. Luka alikuwa mwanafunzi wa Petro na Marko alikuwa ni mwanafunzi wa Luka alikuwa mwanafunzi wa Paulo, Marko alikuwa ni mwanafunzi wa Petro. Injili aliyoandika Luka aliandika kutokamana na tathmini ya Marko, na Marko ameandika kutokamana na Petro. Sasa tunataka kuuliza hawa wanafunzi, mashaka gani ambayo yalitokea kwa msalaba wa Yesu? Msomaji, nifungulie kitabu cha Marko 15 mstari wa 16.
Naam. 15:16 kitabu ni cha Marko.
Inasemaje?
Inasema hivi 15:16 kitabu cha Marko
Mshuka mmoja kwa moja kwa mstari wa 25.
15:16.
16:25. Beti imeisha. Huu ndio ukweli wa maandiko. Na kama kuna mtu ana Biblia yake anaweza kunifuatilia, kwa sababu kuna dhana ya kwamba Waislamu sisi tunakuja na Biblia tumeandika sisi wenyewe. Hakuna mtu amepewa ruhusa kuandika vitabu vya imani. Vitabu vya imani vimeletwa na manabii na wanafunzi walioshuhudiwa wakaandika. Sisi kazi yetu ni kusoma kama vilivyo, na haturuhusiwi kuongeza wala kupunguza. Sasa soma hiyo andiko 16:25 Marko
16:25
15:26, msomaji 15:25 Marko, twende
15:25. Na ilikuwa yapata samahani, 15:23.
15:25.
Basi ilikuwa saa tatu,
Marko anasema ilikuwa saa ngapi?
saa tatu, saa tatu, nao wakamsulubu
Ilikuwa saa ngapi? Wakafanya nini? Marko anasema Yesu alisulubiwa saa ngapi?
saa 3.
Saa 3 asubuhi. Tunaambiwa tayari tendo la msalaba lilikuwa limeshatendeka. Sasa tumuulize mwanafunzi wa pili, na wewe unasema ilikuwa saa ngapi? 19 14 kitabu cha Yohane.
19:14 inasema, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka
Hayo ilikuwa maandalio ya Pasaka.
yapata saa 6, saa 6, saa 6, yaani inaelekea saa 6.
Yapata saa ngapi? Yapata saa ngapi? Twende.
Akawaambia Wayahudi,
Pilato akawaambia Wayahudi, tazama, tazama mfalme wenu.
tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele,
Basi wale wakapiga kelele, yaani Wayahudi wakawa wanapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe, msulubishe.
mwondoshe, mwondoshe, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia,
Sasa tunaambiwa hapa na Yohane, mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu, saa 6 Yesu alikuwa bado yuko mahakamani kwa Pilato. Wayahudi wanapiga kelele, wanasema muondoshe, muondoshe, msulubishe, msulubishe. Lakini kule katika Marko tunaambiwa saa 3 walikuwa wameshasulubiwa. Nani anasema kweli? Saa 3 au saa 6 bado yuko mahakamani? Swali la pili kujiuliza, nguo gani aliyovishwa kutoka mahakamani kwa Pilato kupelekwa katika eneo la kusulubiwa? Tuulize Marko, wewe Marko unasema Yesu alivishwa nguo ya rangi gani? Msomaji, 15:17 kitabu cha Marko
naam, 15:17 kitabu cha Marko kinasema, 17 inasema hivi, 15:17 wakamvika vazi la rangi ya zambarau,
inasemaje? Kumbe Yesu, Marko anasema alivishwa nguo ya rangi gani?
zambarau,
Kwa mujibu wa Marko, Yesu alivishwa nguo gani?
ya rangi ya zambarau.
Maliza.
Wakasokota taji ya miiba
Wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani.
wakamtia kichwani.
Huyu ni Marko. Kwa mujibu wa Marko tunaambiwa alivishwa nguo ya rangi ya zambarau. Tumuulize Mathayo. Mathayo, wewe unasemaje kuhusu nguo aliyovishwa? Nipatie 27:27 Mathayo
27.
27:27. Hii beti imeisha, tunaomba Petro. Alafu nitafutie Injili ya mwanafunzi wa Yesu ambayo imekataliwa na kanisa. Nitafutie Injili ya Barnaba uniwekee kwenye meza. Kitabu cha Injili ya Barnaba. Hiki kitabu kimekataliwa na kanisa, licha ya kuwa Barnaba alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu na Barnaba ndiye aliyemsaidia Paulo kuhubiri Injili pale Antiokia. Alienda akamtafuta Paulo Antiokia, ndio wakaja wakapanga mambo yao yakawa kama yalivyo. Sasa huyu Barnaba atatufungulia mambo yote kama yalivyokuwa, jinsi alivyoyaona na kwa sababu gani akatimuliwa kuandika Injili na Injili yake ikakataliwa. Soma 27:27. Hakuna betri. Sasa tutumie ile ya waya ama weka hiyo, watumie hiyo. Kuna mic ya waya huko. Huo ndio ukweli wa maandiko. Na msalaba ukipatikaniwa hitilafu yoyote, msalaba unakuwa ni uongo. Na tayari tunaona hitilafu zinaonekana miongoni mwa wanafunzi wenyewe ambao ndio wanafunzi ambao walikuwa mashahidi ambao waliona mambo haya. Wanasema huyu anasema hivi, yule mwingine anasema vile, huyu anasema hivi, yule mwingine anasema vile. Haiwezekani tukio likawa moja, lakini ripoti ya tukio kila mtu akawa anagawanyika, huyu anasema vile, huyu anasema hivi. Ni mfano wa sisi tumeingia hapa saa 9. Wale ambao wameona tukiingia wamejua tumeingia saa 9. Wakiuliza hawa wahubiri wameingia hapa saa ngapi, wote wataripoti waseme wameingia saa 9. Hakuna mtu atabiki kusema wameingia hapa asubuhi, mwingine aseme saa 11. Hapana, kwa sababu ni mashahidi wa yale ambayo walitukia. Soma 27:27 Mathayo. Mathayo anasema Yesu alivikwa nguo ya rangi gani? Marko anatuambia zambarau, naye Mathayo anasema nini?
Inasema ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praetoria,
Ndipo wale askari waliwali wakamtoa katika Pretorio,
wakamkusanyikia kikosi kizima,
wakamsanyikia kikosi kizima,
wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu
wakamvika nguo ya vazi gani? Na Marko amesema nguo ya vazi rangi gani?
zambarau.
Zambarau. Zambarau na nyekundu zinafanana.
Haiwezekani.
Nani anatuambia kweli katika hawa wanafunzi? Ni Marko ama ni Yohani? Ndio Qur'ani inasema kuna hitilafu, wale walioandika mambo haya wamehitalifiana wenyewe kwa wenyewe. Tuulize, wakati anatoka katika himaya ya Pilato alisaidiwa kubeba msalaba ama alibeba mwenyewe? Tumuulize Marko, unasemaje Marko? Wakati anatoka katika Pretorio, yaani nyumba ya uliwali, alisaidiwa kubeba msalaba ama alibeba mwenyewe? 15:16, twende.
Nao askari wakamchukua ndani ya behewa,
Inao askari wakamchukua ndani ya behewa hiyo Pretorio.
ndiyo Praetorio, yaani
Anzia mstari wa 15, songa 15 msomaji.
Pilato akipenda
Pilato akipenda kuwaridhisha
kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba,
akawafungulia Baraba,
akamtoa Yesu
akamtoa Yesu.
baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe.
Baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe,
Nao askari wakamchukua ndani ya behewa,
nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Pretorio.
ndiyo Pretorio, yaani nyumba ya uliwali.
Pretorio ni lugha ya Kilatini, ni nyumba ya uliwali. Tena
Wakakusanya pamoja kikosi kizima,
wakakusanyika pamoja kikosi kizima,
wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani,
twende twende, wakamtia kichwani,
wakaanza kumsalimu salamu mfalme wa Wayahudi.
twende
Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, Magoti,
twende, Wakamtemea mate, wengine wakaenda wakampigia magoti.
wakamsujudia.
Tena
Hata wakiisha kumdhihaki,
sasa wakisha kumfanyia dhihaka zote,
wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wakamsulubishe.
maliza. Sasa wanamtoa nje katika himaya ya Pilato ili wakamsulubishe.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba,
Biblia inatuambia wakamshurutisha. Maana ya kushurutisha ni kulazimisha. Wakamlazimisha mtu aliyekuwa akitoka mashambani. Nani?
Simoni Mkirene,
Simeoni Mkirene, baba yake.
baba yao Iskanda na Rufo,
Huyu Simeoni Mkirene alikuwa na wana wawili, Iskanda na Rufo.
ili auchukue msalaba wake,
Ili auchukue msalaba wa Yesu. Simeoni anauchukua msalaba wa Yesu.
wakamlete mpaka mahali paitwapo Golgotha,
Wakamleta, sio wakawaleta, wakamleta mahali mpaka mahali paitwapo Golgotha,
yaani fuvu la kichwa.
yaani fuku la kichwa. Kwa hivyo Marko anatuambia Simeoni Mkirene alimsaidia Yesu kubeba msalaba mpaka wapi? Golgotha. Sawa msomaji, tumuulize Yohane, alibebewa ama alibeba mwenyewe?
Ndio
19:16.
19:16 inasema, basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe,
Basi ndipo alipotiwa mikononi mwao ili asulubiwe,
nao wakampokea Yesu,
nao wakampokea Yesu.
akatoka hali akijichukulia msalaba wake
Yesu akatoka amejichukulia msalaba wake mpaka wapi?
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, yao kwa Kiebrania Golgotha.
Yaani Yohana anatuambia alibeba mwenyewe mpaka Golgotha. Nani anatuambia kweli? Alijibebea au alibeba mwenyewe? Nani anasema kweli kati ya Marko na kati ya Yohane? Sasa hawa ni wanafunzi ambao waliyaona hayo maneno na wakayashuhudia, lakini wanahitalifiana. Na ni kwa sababu gani walihitalifiana? Haiwezi wawe mashahidi kisha waje kuhitalifiana. Kwa nini walihitalifiana? Msomaji, 26:56 Mathayo
Naam, 26:56 kitabu cha Mathayo inasema hivi, 26:56
inasemaje? 26:56 26:56.
29 inasema lakini haya yote yamekuwa ili maandiko
Yatimie, twende.
lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe.
Lakini hayo yote yalikuwa ili maandiko ya manabii yatimie.
Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Kumbe wanafunzi wa Yesu wakati alikuja kukamatwa, wanafunzi walifanya nini?
Walikimbia.
Wanafunzi wote walikimbia wakamwacha Yesu. Ndiyo swali linarudi sasa, nani alifuata haya maneno akatuandikia kwa ufasaha kama yalivyo? Wakati wanafunzi wale askari walipokuja kumkamata, walimtoroka wakamwacha peke yake, isipokuwa Petero. Petero ndiye alimfuata yeye nyuma, lakini Yesu alimwahidi utanikana mara tatu. Na kweli alipokuwa akienda njiani, alipoonekana akaulizwa, huyu ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu? Petero alikataa. Walipofika langoni akaulizwa, akakataa. Walipofika kule ndani akaulizwa, Petro akakataa na akatoweka. Hakuna mwanafunzi aliyeandamana naye wakati wa tukio. Ndio maana wanafunzi wote hawana ushahidi wa kile ambacho kilitendeka. Wote wanahitalifiana, wote wote wanahitalifiana. Sasa huo ndio ukweli wa maandiko. Hitilafu tayari tumeipata, hitilafu tayari tumeipata, na tumeambiwa sheria ya msalaba, kukitokea hitilafu hata moja, msalaba wote unakuwa ni urongo. Sasa mimi nataka nirudi nikae, niwachie wenzangu nao wachukulie nilipoachia, lakini siwezi keti bila kuthibitisha kwamba kiukweli Yesu hakukufa. Msomaji, 91:15 kitabu cha Zaburi
91
15 Zaburi
Zaburi 91,
15 Zaburi
kidogo tu,
91:15 Zaburi.
91 91 91 ngapi?
15 Zaburi
91:11, kitabu ni cha Zaburi. Inasema hivi
91:15 Zaburi.
91:15 inasema ataniita nami nitamwitikia.
Huyu ni Mungu anasema, na hichi ni kitendo kijacho, future tense. Anasema ataniita nami Mungu nitamuitikia.
Naendelea kusema, samahani, inaendelea kusema nitakuwa pamoja naye taabuni,
Mungu anasema atakaponiita huyo Yesu mimi nitakuwa pamoja naye taabuni.
nitamuokoa na kumtukuza,
Kumbe Mungu anasema atamuokoa nani?
nitamuokoa na kumtukuza.
Kumbe Mungu atamuokoa na atamtukuza. Kwa hivyo Mungu ametoa ahadi na wote wanajua ahadi ya Mungu ni kweli. Anasema ataniita nami nitamuitikia. Atakapokuwa taabuni mimi nitakuwa pamoja naye na nitamuokoa. Sasa tumuulize Yesu, yaani ilipomfika taabu alimuita Mungu, na Mungu kama aliahidi akiniita mimi nitamuitikia. Alipomuita alimuitikia. 22:44 kitabu cha Luka
Luka 22 ngapi?
44 Luka
22:44, kitabu cha Luka inasema 22:44 inasema hivi 44, nimeipata.
inasemaje?
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki
Naye kwa vile alipokuwa katika dhiki
akazidi sana kuomba,
akazidi sana ya kuomba.
hali yake ikawa kama matone ya damu.
Kumbe Yesu alimlilia Mungu mpaka mavazi yake yale machozi, nguo zake zikaonekana ni kama matone ya damu. Yaani Mungu atakuwa mwalimu gani? Mtume wake mpendwa anamlilia kiasi kile, nguo zake zinageuka zinaloa damu. Mungu ashindwe kumsikiza mja wake? Na aliahidi kwamba ataniita nami nitamuitikia. Yesu amemuita Mungu na Mungu alimwahidi atamuitikia, mwishowe atamuokoa. Swali, alimuokoa? 5:7 Waebrania.
Yeye yule wacha nifike niangalie moja kwa moja.
Yeye 5:7 Waebrania.
Yeye siku hizo za mwili wake
Yesu katika uhai wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa
alimtolea yule awezaye kumwokoa
na kumtoa katika mauti
na kumtoa katika mauti kwa maombi na dua
maombi na dua pamoja na kulia sana machozi,
pamoja na kulia sana machozi.
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kumbe Mungu alimsikiliza nani?
Yesu.
Mungu alimsikiliza nani?
Yesu.
Sasa uje tuambie kama alimsikiliza, alimletea kitu gani? Kumbe Mungu alimsikia maombi ya Yesu. Ndio maana tunasema Yesu hakufa msalabani, na hili sote tutakubaliana katika hili kwamba Yesu hakufa msalabani. Kwa nini Waislamu tunasisitiza 21, 22 Kumbukumbu la Taurati?
21, 22 Kumbukumbu la Torati inasema
Ni kwa nini tunakataa mpaka tunasimama kutangaza Yesu hajafa msalabani? 21, 22 Kumbukumbu la Taurati.
21, 22 inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 21, 22, ninaipata muda si mrefu.
Tena 21, 22.
Inasema hivi 21, 22, nimeipata.
Tena
Inasema akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, naye akauawa,
akauawa, nao wakamtundika juu ya mti,
naye akatundikwa juu ya mti.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu,
Kwa nini? Kwa nini? Kumbe mtu akiwekwa msalabani amefanya nini?
amelaaniwa na Mungu.
Kumbe mtu akisulubiwa amelaaniwa na Mungu. Wangapi wanaweza kubali katika mji huu ya kwamba Yesu alilaaniwa na Mungu kwa kusulubiwa? Wangapi wanasema Yesu alisulubiwa na kwenda kwake msalabani Mungu amemlaani? Nani anaweza kubali? Katika hili hakuna mwanadamu ambaye anaweza kubali kwamba Yesu amebeba laana, na mtu yeyote ambaye alikuwa anawekwa msalabani analaaniwa na Mungu, kwa sababu muasisi wa msalaba, mwanzilishi wa msalaba siye Mungu, ni shetani mwenyewe. Lazima yule anayewekwa msalabani, ina maana amelaaniwa na Mungu. 3:13 kitabu cha Wagalatia.
Wagala,
3:13.
enyi Wagalatia
3:13 wa Galatia.
3:13 Wagalatia.
Inasemaje?
Naipikia muda si mrefu.
Inasemaje?
Wagalatia 3:13 inasema hivi, Wagalatia nimeipata, inasema 3:13, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Twende. 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Yaani sisi kuingia katika laana, Yesu alifanya laana kwa ajili yetu.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwa, rudia tena, imeandikwa
Imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
amefanyaje? Kwa hivyo mtu akisulubiwa amefanyaje?
Amelaaniwa,
Wale wanaokubali Yesu amesulubiwa wanakubali Yesu alifanywaje?
amelaaniwa.
Nani anaweza kubali hilo? Wakristo wenyewe mpaka tunakataa. Yaani tunakubali matunda lakini hatutaki kubali mti wenyewe. Huo ndio ukweli wa maandiko. Yesu hawezi kulaaniwa. Ndio maana Waislamu tunasema hajafa Yesu msalabani, kwa sababu Yesu ni mtume wa Mungu na hawezi kufa katika mazingira ya laana. Ndio aje mtu sasa tuambie baada ya kushuka hiyo laana wapi Mungu kamfutia, na hizo dhambi ambazo alibeba za watu alizipeleka wapi? Alienda nazo wapi? Andiko kafutiwa dhambi hizo. Kwa sababu ukichukua kitu cha mtu, ni mfano mimi nina gari ama pikipiki nikakuazima gari, wakati nimekupa wewe ndio unalo, utakaponirudishia linarudi kuwa langu, lakini kabla sijalichukua wewe ndio unalo. Sasa Yesu alipochukua hizo dhambi alizipeleka wapi? 6:16 Timotheo wa kwanza nikae
Timotheo wa kwanza 6:16 inasema,
anzia mstari wa 15.
Timotheo wa kwanza 9:19,
6:15 mpaka mstari wa 16.
6:15 inasema, 6:15 nimeipata hivi, inasema hivi,
15 mpaka mstari wa 16. Twende.
6:15 inasema,
Ambaye
ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake,
twende. Mwenye uweza peke yake.
mfalme wa wafalme,
Wakristo wote wanakubali Yesu ni mfalme wa wafalme.
Bwana wa mabwana,
Wote wanakubali Yesu ni Bwana wa mabwana.
ambaye yeye peke yake
Sasa huyo Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, tunaambiwa yeye peke yake
hapatikani, hapatikani, hapatikani na mauti,
na nini? Na nini? Na nini? Kumbe Yesu hapatikani na nini?
na mauti.
Hiyo ni Biblia umesoma ama ni Qur'ani?
Biblia
Sasa mtu aje afute hilo andiko.
na mwalimu, andiko linaendelea kusema amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
Maliza. Maliza.
Unajua alikaribiwa akashikwa.
Twende.
Wala hakuna mwanadamu aliyemwona Yesu alionekana, wala awezaye kumwona.
Twende. Maliza.
Heshima na uweza una yeye hata milele.
Na uweza peke.
Amina.
Haya, maswali. Mada imeishia hapo. Maswali. Yeyote mwenye swali, Muislamu kwa Mkristo, yeyote mwenye swali, kama una swali ni muda mzuri unaweza kuuliza. Haya, kama hakuna, wacha nimkaribishe atakayetoa mwelekeo kwa kitakachofuata. Karibu Ustadhi almaarufu Ali Hassan Profesa.
Aya, alhamdulillah. Huyo anaitwa Rajab Kasim almaruf Swahili msanifu. Kweli ametoa mada ama amejibu swali kulingana vile ilivyoulizwa. Kwanza Mimi vile nilikuwa namfuatilia maandiko mengi ambayo ametoa, la kwanza imethibitisha wazi ya kwamba hakuna mtu mwenye anaweza akakufa kwa ajili ya dhambi ya mwingine. Hiyo tumemaliza. Vile vile akathibitisha kulingamana na mashahidi ambao waliandika Biblia kuhusu habari ya kifo cha Yesu, kapatikana ya kwamba hakuna mtu mwenye anasema ukweli, kila mtu anasema mambo yake mwenyewe. Kwa hivyo mimi ningependa mwalimu wangu nisomee, kuna Biblia hapo inaitwa Biblia Mwafrika.
Hii hapa imeandikwa na Waafrika wenyewe.
Sasa ni ya kwetu. Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2217, vita vya msalaba mwalimu.
Imeandikwa, mwandishi amesema vita vya msalaba.
Wanatuambia ukisikia msalaba ni vita. Msalaba kumbe ni vita, ambao hii vita kuna wale ambao waliipanga. Endelea mwalimu.
Kampeni katika jina la Yesu.
Okay, kumbe hili neno msalaba ni kukampeni tu. Yaani watu wana kampeni kwa jina la Yesu ya kwamba alikufa msalabani. Hii ni kampeni. Watu wana kampeni. Yaani ukisikia kukampeni ni ile kupiga gumzo ili watu waje kwa kitu kimoja ama wakubaliane kwa kitu kimoja. Kwa hivyo hili ni vita ambao walipanga watu kwa jina la Yesu ili wafute watu. Ndio sababu wanaambia watu ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu ndio mwokozi wetu. Yesu ndio ndani ya yote na yote. Na hilo haliwezekani mpaka wafanye nini? Watie msalaba. Kwa hivyo wanatuambia ni kampeni katika jina la Yesu. Endelea.
Kampeni katika jina la Yesu zikifuata msalaba,
Yaani ni kampeni kwa jina la Yesu wakitumia msalaba.
Kwa Kilatini crux.
Hii neno msalaba kwa Kilatini crux, crux, crux katika lugha ya Kilatini.
Kama kipimo,
Kwani ni kama kipimo.
Kwa namna ya pekee
Ni kipimo kwa namna ya kipekee.
Vita vya majeshi wa Kristo Ulaya kwa lengo la kuitwaa,
Kumbe ilikuwa ni vita ya majeshi kule Ulaya. Yaani kule Ulaya kuna kundi la majeshi ambao walijiunga pamoja kwa ajili ya ile vita. Endelea.
Kwa lengo la kuitwaa nchi takatifu.
Kumbe hii msalaba imewekwa kwa lengo ya kuchukua nchi takatifu
kutoka kwa Waislamu
kutoka kwa Waislamu
tangu mwaka wa 1095
tangu mwaka wa 1095
na kuishia mwaka wa 1291,
na kwa kuishia mwaka wa 1291 walifanya kampeni, vita kampeni kuchukua miji mitakatifu za Uislamu.
Kwa kushindwa kwa wapiganaji na vita vya msalaba,
na kushinda kwa wapiganiaji kwa vita ya msalaba. Na
tazama Uislamu.
Haya, kwa hivyo kumbe ni vita. Hii vita ilipangwa kule Ulaya na walioipanga ni wale majeshi ili kuchukua miji mitakatifu za Kiislamu. Kwa hivyo hii ni kampeni tu kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Lakini kiuhalisia mwalimu ametoka hapa, kulingamana na vitabu imepatikana ya kwamba huyo Yesu hakufa wala hakufa kwa ajili ya dhambi za watu. Hebu mwalimu nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwanza kabla uende Kumbukumbu la Torati, nisomee kitabu cha Mathayo 5:20.
5:20 Mathayo.
Inasema kama ilivyoandikwa.
Naam.
Inasema hivi mwalimu wangu, maana nawaambia ya kwamba,
Maana Yesu anasema ya kwamba, anawaambia watu ya kwamba
maana nikiwaambia ya kwamba
Yesu anaambia watu ya kwamba,
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
Yesu anaambia wanadamu ya kwamba haki zao, haki za wanadamu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
kumbe watu hawataingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo hapa tunapata ya kwamba kuna waandishi ambao katika Biblia yenyewe utapata kwamba kuna sehemu ambao waliandika ya kwamba Yesu kafa. Ukisoma Biblia kuna maandiko mengi sana yameandikwa ya kwamba Yesu alikufa, lakini Yesu mwenyewe akija anatuambia haki zetu sisi wanadamu isipozidi hiyo haki ya waandishi. Wale waandishi ambao waliandika ya kwamba Yesu alikufa, mpaka tuwe na haki kuwazidi. Hebu tuangalie kweli, mpaka tuwe na haki ya kuwazidi. Na ikiwa tunataka kuwa na haki ya kuwazidi, tutatumia mbinu gani? Kwa sababu wanaofundisha watu ya kwamba Yesu alisulubiwa wanatumia Biblia, na ni kweli ndani ya Biblia kuna sehemu nyingi imeandikwa kwamba Yesu alisulubiwa. Sasa Biblia Yesu ametuambia mpaka tuwe na haki kuzidi wale waandishi ambao waliandika ya kwamba Yesu alisulubiwa. Hebu tuangalie, tukitaka kujua hii haki ya waandishi tutatumia mbinu gani? 15, 19, 15, kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Shahidi mmoja
Kumbe Biblia inatuambia mshahidi mmoja,
asimwinukie mtu awaye kwa ushahidi wowote,
yaani mtu mmoja asiwe shahidi, au mtu mmoja hawezi akawa shahidi. Ndio maana wanaosoma maandiko ya kusema ya kwamba Yesu kasulubiwa, wao wanatafuta tu mtu mmoja tu. Wakishatafuta huyo mtu mmoja, basi hiyo ndio wanaenda nayo. Lakini Biblia inatuambia shahidi moja asimuinukia mtu kutoa nini?
awaye yote kumshuhudia kwa uovu wote, wala kwa dhambi yoyote,
Haya, wala kwa dhambi yoyote
katika makosa akosayo yoyote.
katika makosa. Yaani mtu akikosa asiwe na shahidi moja, mpaka tuwe na mashahidi watatu wenye wanatoa ushuhuda.
Jambo nalithibitishwa kwa vinywa vya mashahidi wawili
Jambo lithibitishwe kwa vinywa za mashahidi wawili. Yaani usimuinukie mtu kwa shahidi moja tu, mpaka ushahidi toke kwa watu wawili au watatu.
au watatu.
Yaani hao watu watatu wakaja wakatoa ushahidi kwa jambo la kwamba hili jambo limefanyika, ama huyu ameniibia, ama huyu amenifanyia hivi, mpaka wawe watu watatu wenye kuthibitisha. Lakini ikiwa ni mtu mmoja, basi huyo mtu mmoja anakatazua. Sasa tunaangalia kwa mashahidi watatu, kwa hawa mashahidi watatu wa wanne, tuangalie je, huyu Yesu kweli alikufa na akafufuka? Hebu tuanze na mtu mmoja, mtu wa kwanza. Tuanze na mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza tutaanza na Mathayo. Mathayo 28:1. Tusikie huyu mtu anasemaje.
28:1, kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje?
Anasema mtoza ushuru, hata Sabato ilipokwisha,
Mathayo naye anatuelezea kwamba hata Sabato ilipokwisha,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili
na Mariamu yule wa pili,
walikwenda kutazama kaburi.
hao wanawake wawili walikwenda kutazama kaburi.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
kwa sababu malaika wa
Lile jiwe akalikalia.
akalikalia.
Malizia mwalimu.
Aya inaendelea inasema kama ilivyoandikwa, na sura yake ilikuwa kama umeme,
Na sura yake, sura ya huyo malaika aliyeshuka na kuviringisha lile jiwe akalikalia, sura yake ilikuwa kama umeme
na mavazi yake meupe kama theluji.
na mavazi yake yalikuwa ni meupe kama theluji.
Na kwa kumwogopa,
Tulia mwalimu. Kwa hivyo huyu ni Mathayo. Mathayo anatuambia ya kwamba siku baada ya Sabato kuisha, Maria Magdalena na yule Maria mwingine wa pili walienda kaburini. Walipoenda kaburini alfajiri, wakapata tayari jiwe limeshabingirishwa, na kuna wale ambao walikalia lile jiwe walikuwa wamevaa mavazi ya kumetameta. Kwa hivyo shahidi wa kwanza anatuambia wanawake wawili. Hebu tuangalie shahidi wa pili, kwa sababu Biblia inasema mtu mmoja asimuinukie kutoa shahidi mpaka wawe wawili, watatu au zaidi. Hebu tuangalie wa pili na anasemaje? Kitabu cha Marko 16:1.
hata Sabato ilipokwisha kupita,
Huyu naye anatuambia kwamba hata Sabato ilipokwisha isha,
Maria Magdalene na Maria mama Yakobo
Maria Magdalena na yule Maria mama Yakobo na Salome.
na Salome
Hapa sasa ni wanawake watatu, Maria Magdalena na Maria yule mwingine na Salome.
walinunua manukato kwenda
Hawa nao walinunua manukato na kwenda kumpaka Yesu.
kumpaka hata alfajiri mapema
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini.
siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza,
Jua lilipoanza kuchomoza,
wakasemezana wao kwa wao,
wakasemezana wao kwa wao,
ni nani atakayeliviringisha lile jiwe
ni nani atakaye tulivingishia lile jiwe?
mlangoni pa kaburi?
Ni pale kaburini.
Hata walipotazama
Hata walipotazama
waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa,
wao walifika pale wakapata tayari jiwe limeviringishwa.
nalo lilikuwa kubwa mno.
Hilo jiwe lilikuwa kubwa mno.
Wakaingia kaburini,
Wakaingia hao wanawake watatu, wao nao wakaingia kaburini.
wakaona kijana ameketi
Wao walipoingia kaburini baada ya kupata lile jiwe limevingirishwa, walipata kijana ameketi.
upande wa kuume,
Walipata kijana ameketi upande wa kuume,
amevaa vazi jeupe.
amevaa vazi jeupe. Tulia mwalimu. Kwa hivyo huyu ni Marko. Marko anasema wanawake walifanya nini? Walienda watatu, Maria Magdalena na yule Maria wa pili na Salome. Walipokuwa wanaenda, wanasema wao walinunua manukato. Walinunua manukato ili waende kumpaka Yesu. Lakini wakaulizana, ni nani atatuvingirishia lile jiwe? Walipofika pale wakapata tayari jiwe tayari lishavingirishwa. Wakaingia ndani ya kaburi. Walipoingia ndani ya kaburi wakapata kijana ameketi upande wa kaburini. Sasa tunajiuliza, ni Yesu yupi ambaye wanawake wawili walienda alfajiri wakapata tayari jiwe limeviringishwa na watu wawili wamekalia lile jiwe wakiwa na mavazi ambayo yanametameta? Tunajiuliza, ni Yesu yupi? Ni huyo huyu mmoja ambaye mnasema alikufia dhambi zenu? Haya, Marko naye anasema watatu, wanawake watatu walinunua manukato. Wao walipoenda wakapata jiwe tayari limefanya nini? Limeondolewa. Wakaingia ndani wakapata kijana ameketi. Hebu tuulize mwingine, naye unasemaje? Luka 24:1.
24:1 kitabu cha Luka anasema daktari, anasema hivi, hata siku ya kwanza ya juma
Naam. Luka naye akija anasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini,
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakiyaleta manukato waliyoweka tayari,
wakachukua ile manukato ambayo waliweka tayari.
wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi.
Wao walipata jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu.
Wao nao waliingia Kaburini hawakuona mwili wa Bwana Yesu.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo,
Wakaanza kufadhaika kwa ajili ya hilo neno.
tazama, watu wawili walisimama karibu nao,
Tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo ya kumetameta.
wamevaa nguo za kumetameta. Hao walipoingiwa na hofu
Walipoingia na hofu,
na kuinama kifudifudi hata nchi,
wao nao walisujudu mpaka nchi.
hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Hao waliwaambia nini? Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Hayupo hapa.
Hayupo hapa. Tulia mwalimu. Hapa huyu Luka sasa yeye hajui majina ya hawa wanawake, yeye anasema tu hawa wanawake, lakini Mathayo alisema Maria
Aliwahesabu mwalimu. Mstari wa 10.
Haya, Maria Magdalena na Maria yule mwingine.
Nao ni Mariamu Magdalena na Yona na Mariamu mama Yakobo na wale wanawake
Wengi. Hapa haijulikani ni idadi jamani. Nao wanasema waliingia kaburini hawakuona mtu. Marko anasema wanawake waliingia kaburini wakapata kijana ameketi. Mathayo anasema walipofika pale walipata jiwe limeondolewa na kuna watu wameketi juu ya nini? Juu la jiwe. Je, hili jambo hata kama ni wewe mwenye unaamini ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, kweli inaingiliana? Mwalimu, maliza na Luka, maliza na Yohana.
Anasema Yohane, kitabu ni cha Yohane 21 inasema kama ilivyoandikwa.
Yohana 21.
Inasema hivi mwalimu wangu, hata siku ya kwanza ya juma
Yohana yeye anatuambia hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena
Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri,
huyo sasa alikwenda peke yake alfajiri asubuhi.
kungali giza bado,
Alienda ngali kungali giza bado,
akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro
Basi yeye akaenda mbio akatafuta wanafunzi wa Yesu. Yeye baada ya kupata tu jiwe limeondolewa, hakushughulika na kaburi. Yeye alienda mbio kutafuta wanafunzi wa Yesu, akafika kwa Simon Petro.
na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda sana, ambaye ni Yohane, akamwambia, wameondoa Bwana kaburini,
Kuna mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alipenda sana, akamwambia nini? Wamemwondoa Bwana kaburini, hatujui alikomweka.
hata hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine,
Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine,
wakashika njia kwenda kaburini.
wakashika njia ya kwenda kaburini.
Wakaenda wote wawili,
Wao nayo walienda wote wawili, wakaenda wote mbio wawili,
wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio
na kuna mwanafunzi mwingine yeye alienda mbio sana, yeye alienda mbio kushinda Petro.
upesi kuliko Petro. Akawa wa kwanza kufika kaburini,
Yeye naye akawa kwanza ya kufika kaburini.
akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala,
Yeye aliinama na kuchungulia. Yeye naye aliona vitambaa vya sanda vimelala, lakini yeye hakuingia.
lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala
Akaja na Simoni Petro, yeye naye akaingia ndani ya kaburi. Alipoingia akatazama vitambaa vile vilivyolala
na ile leso iliyokuwako kichwani pake
na ile leso iliyokuwemo kichwani
haikulala pamoja na vitambaa,
haikuwa pamoja na vitambaa, bali
bali imezongwazongwa mbali
ilikuwa imewekwa kando kando mahali pake.
mahali pake.
Na
Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine
basi yule mwanafunzi mwingine wa pili yeye alikuja mbio na akaingia kaburini.
aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini.
Alikuwa akaona na kuamini. Tulia sasa. Kwa hivyo huyu sasa ni mwanamke mmoja. Wewe uko hapa Marenga, uko hapa Kenya, wenye walikuwepo hawana ukweli. Wewe una uhakika gani ya kwamba Yesu alikufia msalabani kwa ajili ya dhambi zako? Wale wenye walikuwepo ndio huyu hajui. Wewe unasema wanawake wawili, wewe unasema ni wanawake watatu, mwingine anasema wanawake wengi, mwingine anasema mwanamke mmoja. Sasa wewe unaamini na uko hapa, itakuwa kuwaje? Mwalimu, Qur'ani 4:157.
Na kwa ajili ya kusema kwao
Ndiyo Qur'ani inatuambia kwa ajili ya
Wamemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Wale walimuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu.
mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua
Jambo la kwanza, Qur'ani inatuambia hawakumuua.
wala hawakumsulubu,
Jambo la pili, Qur'ani inatuambia hawakumsulubisha.
bali walibabaishiwa mtu mwingine,
Jambo la tatu, Qur'ani inatuambia walibadilishiwa mtu mwingine, wakadhani ya kwamba ni Nabii Isa.
wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitalifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Na kwa hakika wale waliohitilafiana kwa hakika ya kumuua Yesu, jambo la kwanza hawana ukweli, wako na shaka.
wako katika shaka nalo jambo hilo
Na kweli tumepata hawana ukweli, wako na shaka.
la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili.
Wao kabisa hawana ukweli juu ya jambo hilo. Mwingine anasema Yesu saa 3 alikuwa msalabani, mwingine anasema Yesu saa kabla saa 6 baada yako kwa Pilato, mwingine anasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kulikuweko na giza. Sasa hawa hawana ukweli kwa ajili ya hili jambo. Malizia.
Anamaliza anasema kama ilivyoandikwa jambo hili la kuwa
Jambo hili ya kusema kuwa Yesu kauawa, waliua Nabii Yesu
waliua Nabii Isa, isipokuwa
isipokuwa
wanapata dhana tu
sasa wale waliokuwepo ndio wanapata dhana.
na yakini hawakumuua.
Sasa wale waliokuwepo ndio wanapata dhana. Nyinyi ambao mko hapa Marenga mnapata nini? Nyinyi mnapata nini? Wale waliokuwepo ndio wanapata dhana. Sasa nyinyi mtuambie mnapata nini? Malizia andiko mwalimu.
Imeisha.
150, hiyo 158.
58 yasema, bali Mwenyezi Mungu
Bali kwa ukweli alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Kwa hivyo Yesu alinyanyuliwa mzima mzima, Na vile alinyanyuliwa mzima mzima, kabla anyanyuliwe mzima mzima alipatikana wapi? 12:36 kitabu cha Yohana.
12:36 Yohane inasema kama ilivyoandikwa. Inasema mwalimu wangu, nimefika pale, inasema hivi 12:36, maadamu mna nuru,
Na inasemaje? Inasema maana Yesu anatuambia kwamba maadamu wanadamu wanayo nuru,
iamini nuru hiyo,
waiamini hiyo nuru ili watu wapate kuwa wana wa
ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyosema Yesu, hayo aliyosema Yesu, hayo aliyosema Yesu, akaenda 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 akajificha wasimuone.
Hayo aliyosema Yesu, hayo aliyosema Yesu, akaenda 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 akajificha Sasa hao walipata wapi na amejificha wasimuone?
Hatari.
Walipata wapi? Yesu amejificha ili watu wasimuone. Sasa hao walimpata wapi? Wakati Yesu alijificha, nini litokelezea mwalimu? 1:6 mpaka 9 Matendo ya Mitume.
1:6 mpaka 9 Matendo ya Mitume inasema kama ilivyoandikwa.
Naam.
Inasema hivi mwalimu wangu, basi walipokutanika
Basi walipokutanika wakamuuliza
wale wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudisha Waisraeli ufalme?
Yaani Yesu alijificha, alipojitokelezea wale wanamuuliza, wakati huu ndio umekuja kurudishia Waisraeli ufalme?
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira.
Akawaambia, si kazi yenu nyinyi kujua wakati wala majira.
Basi aliwaweka katika mamlaka yake mwenyewe,
Basi aliniweka Mungu ambaye aliniweka katika mamlaka yake mwenyewe,
lakini mtakapotokea nguvu,
lakini mtakapopata nguvu,
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
ninyi nyote mtakuwa mashahidi wangu
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote. Ni ushahidi gani? Endelea.
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Na Samaria, hata mwisho wa dunia tutakuwa mashahidi. Ndio tunashuhudia haya maneno.
Kisha kusema hayo,
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitizama,
walipokuwa wakitizama, akainuliwa, likampokea kutoka machoni pao.
Yesu akainuliwa. Yesu akainuliwa kutoka machoni pa Machoni pao
Walipokuwa wakikaza macho yao mbinguni,
walipokuwa wakikaza macho yao mbinguni,
alipokuwa akienda zake,
Yesu alipokuwa akienda zake, tazama,
tazama, watu wawili wakisimama karibu nao
watu wawili walikuja wakasimama karibu na wale watu.
wakienda inasema alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili
Kuna watu wawili walisimama na hao watu wakati Yesu anaenda zake, wakasimama karibu na hao wenye wanatazama Yesu akienda.
wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe,
Hao watu walikuwa ni wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mumesimama mkitizama mbinguni?
wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitizama mbinguni? Huyo Yesu, huyo Yesu, huyo Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni
Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Mwalimu, hapo umeona msalaba?
Hakuna abadan kataa.
Hapo kuna msalaba eh? Kwa hivyo kwa ajili ya watu kuamini kila neno, Biblia inatuambiaje? Kitabu cha Methali 14:15.
14:15 kitabu cha Methali, anasema Mfalme Suleimani 14:15 anasema kama ilivyoandikwa,
Na inasemaje? Safi.
mjinga huamini kila neno, anaamini kila neno.
Kwa hivyo mjinga anafanya nini? Akisema Yesu alisulubiwa anasemaje?
Ndio, ndio, ndio,
Yesu ni mwamba, yeye ni Mwokozi, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, yeye ni yote ndani ya yote, yeye ni Mungu na Mungu hafi.
ndio, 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 yeye ni Mungu na Mungu hafi. Ndio, ndio,
Biblia inasema mjinga fanya nini?
huamini kila neno. Mwenye busara
Lakini mwenye busara, mwenye akili.
huangalia sana aendavyo.
Sisi Waislamu tumeangalia haya maneno, Yesu hakufa msalabani wala hakufa kwa ajili ya dhambi za watu. Nitakuwa ni mwenye kukomea hapo. Mtu yeyote mwenye ako na swali kuhusu hili jambo kuhusu hili jambo haja aulize swali. Mtu yeyote mwenye ako na swali kuhusu hili jambo haje kwa ajili ya kuuliza swali. Hebu mwalimu, kabla tunasubiri wenye kuuliza swali, wacha nifundishe kitu dakika tatu ama nne hivi. Kwa sababu gani sisi tunasema ya kwamba Yesu hakufanya nini? Hakusulubiwa. Ni kwa sababu gani? Hebu nisomee kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1 na utafute imprimato.
4:1 inasema Red Bible katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1, nakaribia pale, ndiyo naenda kule.
Na naam, kwa haraka haraka mwalimu.
Nimeifikia. Timotheo wa kwanza.
Na
Kidogo upepo unanipa shida mwalimu. Nimefika pale Timotheo wa kwanza 4:1 inasema kama ilivyoandikwa, basi Roho anena waziwazi ya kwamba
4:1. Haya ni maneno ya Roho. Roho ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wengi watajitenga na imani ya kweli,
wakisikiza roho zidanganyazo
wakisikiza roho ambazo kazi zao ni kudanganya watu, na vile vile watasikiza mafundisho
na mafundisho ya mashetani,
na watasikiza na kufuata mafundisho ya nini?
ya shetani.
Ya shetani. Hebu nena tanibi yake inasemaje?
Katika siku za mwisho
Katika siku za mwisho
watu wengi
watu wengi duniani
watamwasi Kristo, watamwasi Kristo
watamuasi Yesu, watamuasi Yesu na dini yake.
na dini yake.
Mwisho ambao ni siku hizi.
Zama za mwisho watu watamuasi Yesu na dini yake. Ina maana Yesu kama Yesu alikuwa na dini yake, na alipokuwa na dini yake alikuwa anafanya ibada ama alikuwa anafundisha. Je, kama alikuwa na dini na alikuwa anafanya ibada au alikuwa anafundisha, alikuwa anafundisha wapi? 4:16 kitabu cha Luka 4:4 4:16.
Akaenda Nazareti, akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
14 mwalimu, hiyo nasoma ni 16.
14, nianzie 4:14.
Anzia 14, 4:14.
Ni sawa. Kitabu cha Marko inasema kama ilivyoandikwa, inasema hivi, mpanzi Luka
Kitabu cha Luka 4:16, 14.
anasema daktari 4:14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya,
Yesu akaenda Galilaya.
habari zake
Habari za Yesu
zikaenea katika nchi zote za kando kando,
zikaenea katika nchi zote na tena kando kando.
naye alikuwa akifundisha
Alikuwa Yesu, jambo la kwanza alikuwa akifundisha watu katika.
katika masinagogi yao,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anafundisha watu wapi?
katika masinagogi,
Ili Yesu afundishe watu wa Mungu alikuwa anafundisha wapi?
katika masinagogi,
Mwalimu, hebu tuangalie sinagogi manake nini? Sinagogi,
sinagogi. Hapa mapapa walitusaidia tafsiri. Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi,
sinagogi maana yake. Kwa hivyo Yesu alikuwa anafundisha kwa nini?
kwa msikiti,
Yesu alikuwa anafundisha kwa nini?
msikitini
Ukiona mtu anafundisha msikitini ni nini gani?
Uislamu
Biblia imesema watu watakuja kumuasi Yesu na nini?
na dini yake
Kwa hivyo ina maana Yesu ataasiwa na dini yake ambayo ni nini?
Uislamu.
Hebu tuangalie wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wa dini gani? Wanafunzi wa Yesu walikuwa wa dini gani? Kitabu cha Qur'an sura ya 3 aya yake ya 51 mpaka 52.
Inasema kama ilivyoandikwa, inasema baada ya a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim, hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu,
Hakika Mwenyezi Mungu, Yesu anasema kwa hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu,
basi mwabuduni.
basi mwabuduni Mungu.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Yesu anasema ya kwamba njia iliyonyooka ni kumwabudu Mungu, ambaye huyu Mungu wake ndiyo Mungu wetu. Nenda 52 mwalimu.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao
Lakini Yesu alipowafundisha haya maneno, wakaona ukaidi wao, imefitadi, akasema,
umeshtadi, akasema, nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Yesu aliuliza wanafunzi wake kwamba miongoni mwenu hapa ni nani ambao wako tayari kunisaidia kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu wakasema,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
sisi tumekubali kukusaidia kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
sisi tutakuwa wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, na tumeamini
Endelea. Na sisi wanafunzi wa Yesu tumeamini
Mwenyezi Mungu, tunashuhudia ya kwamba sisi
Mwenyezi Mungu, tushuhudie kwamba sisi
tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu pamoja na Yesu Muislamu. Hebu angalia hapo imetajwa neno kujisilimisha. Hapo imetajwa neno kujisilimisha.
Wacha tutumie baruani, Qurani 3:51 52.
Naam. Na 51 mpaka 50.
Wacha nienda 52 moja kwa inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kwa haraka haraka.
Inasema kama ilivyoandikwa, Isa alipoona,
Na Yesu
Yesu alipohisi kuwa
alipohisi kuwa kati ya watu pana ukafiri.
kati yao pana ukafiri, alisema,
Kwanza ukafiri, ukisikia neno ukafiri inatokamana na neno kufuru.
Neno kufuru, kukataa, kumkana Mwenyezi Mungu, kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni ukafiri. Kwa hivyo Yesu alipoona kwamba ukafiri wao umekuwa umeenea sana, alisema nini?
Nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Aliwauliza wanafunzi wake kwamba ni nani watakuwa wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu wakasema, sisi
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
ni wasaidizi kwako wa Mwenyezi Mungu.
tena tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Tena sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia ya kwamba sisi hakika
nashuhudia ya kwamba sisi hakika ni Waislamu.
ni Waislamu. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na Waislamu. Neno Uislamu, hebu nitafutie African Bible. Hapo nyuma kuna neno Uislamu. African Bible, Biblia Mwafrika.
Sasa nimeiona.
Biblia Mwafrika. Nenda pahali ambapo imeandikwa Uislamu hapo nyuma, usikie neno Uislamu maana yake nini?
Inasema kurasa 2217.
Naam.
Inasema kama ilivyoandikwa. Inasema hivi kurasa wa 2217.
Naam. Naam.
Inasema hivi, Uislamu
Inatuambia neno Uislamu, mtu yeyote akisikia Uislamu, neno Uislamu ni neno la Kiarabu,
neno la Kiarabu linamaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya imani
linamaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya imani
ya kidini ya Uislamu inayojumulisha imani
ya kidini ya Uislamu. Katika
katika Allah.
Allah. Hii ndiyo Uislamu, maana yake ni kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika dini ya Uislamu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu ambaye anaitwa Allah. Mwalimu, hiyo ni Biblia ama ni Qur'an?
Biblia
Hiyo ni nini? Hiyo ni Biblia, sio Qur'an. Hebu turudi kwa Yesu. Yesu, najua hili neno kujisalimisha 12:25 kitabu cha Yohana.
inasema 12:25 Yohane Mtakatifu inasema kama ilivyoandikwa, yeye aipendaye nafsi yake
Na Yesu anasema yeyote ambaye anapenda nafsi yake ataiangamiza,
ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake
naye aichukie nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha.
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Yaani ili upate uzima milele mpaka uwe Muislamu.
Takbir.
Allahu Akbar. Hakuna uzima wa milele bila kuwa nini?
Muislamu
Bila kuwa Muislamu. Hebu namalizia, alafu nakaribisha mwalimu pia akuje atabaruku kidogo, kwa sababu leo ndio siku yetu ya mwisho, mpaka apate nafasi pia ya kuongelesha watu wa Marenga. Namalizia, manabii wote wote walikuwa wa dini gani? Kitabu ni cha Qur'an 42:13.
amekupeni sheria ya dini ile ile,
Mwenyezi Mungu anasema amepeana sheria dini ile ile kwa Mtume Muhammad.
amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia. Inasema kama ilivyoandikwa 43
Basi 42:13.
42:13, amekupeni sheria
Mwenyezi Mungu anasema ametupatia sheria ya dini ile ile.
ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Ile dini walihusia Nuhu, aliyefunuliwa Muhammad,
na tuliyokufunulia wewe, na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala wasifarikiane kwayo.
na alihusia Ibrahimu na Musa na Yesu, wasimamishe dini wala wasifarikiane kwa ajili ya dini.
Kwa ajili ya dini ni ngumu kwa wenye kushirikisha dini hii
Wale wenye kusema Mungu ni watatu, Uislamu ni kama mlima kwao.
unaowatia Mwenyezi Mungu kumchagua kwake amtakaye na kumwongoza kwake.
Na
Kwake.
Tulia. Kwa hivyo mitume wengi wote walikuwa ni Waislamu. Namaliza kwa 2 kwa 3 68, piga tanibi yake alafu nimkaribishe mwalimu.
Dini aliyokuja naye Nabii Ibrahimu,
Dini aliyekuja nayo Nabii Ibrahimu,
inasema kwani dini aliyokuja naye Nabii Ibrahimu,
kwani dini aliyekuja nayo Ibrahimu
inafikiana kabisa kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
inafikiana kabisa na dini aliyekuja nayo Nabii Muhammad, na
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ilikuwa
hiyo ya Nabii Musa na Yesu ilikuwa
hivi hivi kabla
hivi hivi kabla
haijaharibiwa na Mayahudi
Kwa hivyo hawa Mayahudi
na Wakristo.
Wayahudi na Wakristo ndio wanasema Yesu ni Mkristo, hao ndio wanatangaza Ukristo, lakini hawa walikuwa Waislamu. Hawa walikuwa ni Waislamu. Kwa hivyo nitamkaribisha mwalimu wa tatu ili yeye pia azungumze na wenyeji wa Marenga, yeye pia hawe na kusema. Si mwingine anaitwa Said Rajab almaaruf Badamana kutoka Vihiga County. Tafadhali ustadhi, ongea na wana Marenga.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah kafa wa sallallahu wa sallam ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi na ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yenye yamesemwa ni mazuri sana, na mimi naanzia tu pale pale alipomalizia. Mwalimu wangu amesoma 368 ambayo inasema kwamba watu walikuwa na dini moja. Hii dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim, lakini watu walikuja ukaharibu. Mwalimu wangu nisaidie kwanza hiyo Qur'an 2:213.
Ndipo mwalimu, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitalifiana.
Ndio. Ndio.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki, ili vihukumu baina na watu katika yale waliohitalifiana.
Ndio. Ndio. Mwenyezi Mungu anasema watu wote walikuwa na dini moja, watu wote, na si Qur'an peke yake ndio inasema haya mambo. Mwalimu wangu nisaidie Mwanzo 11 anzia 1.
11:1 kitabu cha Mwanzo inasema kama ilivyoandikwa.
Mpaka
11:1 Mwanzo.
Mnasemaje?
Nimefika pale, inasema hivi: nchi yote
Ilikuwa na nini?
ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Walikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Ndio. Tulia kwanza mwalimu. Watu walikuwa na dini moja ambayo hiyo dini walikuwa tena na lugha moja ambayo walikuwa wanaitumia kufanya ibada. Endelea mbele.
Inaendelea inasema kama ilivyoandikwa, watu wote walikuwa wa lugha moja na usemi mmoja.
Ndio.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Sinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Endelea. Ndio.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
Tulia kwanza mwalimu. Watu walipokuwa na dini moja na usemi mmoja, wakawa wanashangaa shangaa, hivi Mungu anaweza kuwa mbinguni vipi? Anakaa kaaje? Na kule mbinguni kunakaa vipi? Tujenge mnara mmoja mrefu. Huu mnara huo unaweza ukamfikia Mwenyezi Mungu. Tukifika mbinguni tuone kuko vipi, kwa sababu watu walikuwa wanasikilizana kwa lugha hiyo moja. Hivyo Mwenyezi Mungu akayasikia waliokuwa wakiyajadili. Endelea mbele.
Inaendelea inasema kama ilivyoandikwa, tufike mbinguni tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Ndio. Ndio.
Bwana akashuka ili uone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Ndio.
Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na hayo ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya.
Ndio. Ndio. Endelea. Ndio.
Haya, na tushike huko tuwachafulie usemi wao, ili walisikilize maneno.
Ndio. Wasisikiliza. Ulimi unateleza mwalimu.
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko, waenda usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli.
Tulia mwalimu. Maandiko yanasema baada ya hawa watu kuwa na usemi mmoja na wakawa na fikra potofu, Mwenyezi Mungu aliwachafulia semi zao, wakawa hawawezi wakaelewana. Mtu akiitisha simiti anapewa nyundo, akiitisha nyundo anapewa mchanga, ikawa hawawezi wakaendelea na ujenzi. Baada ya kuwa wamechafuliwa hivyo, na wao wakawa wamekutawanyika katika nchi, wakawa hawawezi wakamkumbuka Mwenyezi Mungu, wakawa hawawezi wakaendelea na ibada yao katika ile lugha waliokuwa nayo. Kwa sababu gani? Ile lugha safi waliokuwa wamepewa imepotoka. Lakini Mungu akatoa ahadi kwamba ile lugha atakuja kuwarudishia. Aliwarudishia, hakuwarudishia? Mwalimu wangu nisaidie Sefania 3:9.
Sefania 3:9 inasema tena
Nasemaje? Ndio.
hapo ndipo nitakapowaregeshea mataifa yote lugha moja iliyo safi, wapate kulitaja jina la Bwana.
Ndio. Mataifa yote lugha iliyo wapate. Mungu anaahidi kwamba mataifa yote atayarudishia lugha moja, lugha moja. Na hii ilikuwa zama zile, akiahidi kwamba atapatiana tena ile lugha waliokuwa nayo. Na mji ule wametuambia ni Babeli. Babeli ni Iraq tunapozungumza sasa hivi. Iraq wanazungumza Kiarabu. Sasa Mungu anasema atawarudishia watu Kiarabu ili wapate kulitia jina la Mungu. Ndio sababu unasikia Waislamu kila mahali tu, ikifika saa ya sala, awe ni Mjaluo, awe ni Mkamba, awe ni Mtaita, awe ni Mmeru, awe ni Mfaransa, watu wanasikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Haya maneno yanatumika kule msikitini. Mwalimu wangu, naomba unisaidie tafsiri ili leo hii nataka mjue, maana leo nataka niwafundishe mpaka kusali ndani ya Biblia bila kutenga kila kitu mmoja baada ya kingine, utakuwa na tafsiria. Kikifika kipindi cha sala, maneno haya huwa mnayasikia msikiti wowote duniani. Lugha huwa ni moja, hakuna lugha mbili. Allahu akbar, Allahu akbar,
Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa,
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa,
Ashhadu an la ilaha illa Allah,
Mwenyezi Mungu ni mmoja,
ashhadu an la ilaha illa Allah.
Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Nashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah,
Naishuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Aushuhudie kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hayya ala salah,
Basi njooni katika swala, basi njooni katika swala, njooni katika kufaulu, njooni katika kufaulu.
hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar,
Mwenyezi, nashuhudia Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. La ilaha illa.
La ilaha illa Allah, hakuna mwingine ila yeye.
Maneno haya yanatumika kwa sababu tumeahidiwa kupewa lugha moja, na lugha hii hata huyo muasisi wa hiyo dini ambayo kwamba watu wanaamini ndio peponi mwenyewe aling'ang'ana kutaka kujifundisha. Hebu kwanza tujue mwenye kuasisi hiyo dini ni nani na alitaka kwenda kutafuta hiyo lugha wapi. Nisaidie kwanza Matendo 11:25, tumia imprimatur.
11:25 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema kama ilivyoandikwa.
Sikiliza vizuri.
Kisha akatoka akaenda Tarso.
Tulia kwanza. Maandiko yanasema dunia yote ilikuwa na dini moja na usomi mmoja. Baada ya hapo watu Ndio dini zikakuja nyingi. Zilianzia wapi? Kwa sababu watu walikuwa hawaitwi wa dini nyingine kando na hiyo dini moja ambayo alikuja nayo Nabii Adam, Nabii Musa, Nabii Ibrahim, Nabii Muhammad, ambayo ndio hii dini moja ambayo kwamba wanatumia hii lugha ya Kiarabu. Hizi dini zingine zilitoka wapi? Matendo 11:25.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndio.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kwanza sehemu ya kwanza watu kuitwa Wakristo ilikuwa haijawahi tokea katika uso wa dunia, ilikuwa ni katika mji wa Antiokia. Those are 14 good years after the departure of Jesus Christ. Yesu akiwa duniani hakuna mtu aliyewahi itwa Mkristo. Yeye aliitwa Kristo kwa mteule, lakini hakuna mwingine aliyeitwa, wala yeye mwenyewe hakuitwa mtu Mkristo. Ila Paulo amekuja miaka 14 baada ya kuondoka Yesu, anaenda mji wa Antiokia, anawaita watu wa Kristo. Neno hilo Kristo linamaanisha nini?
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga
Yaani hili ni neno la mpango, jina la mpango, sio jina rasmi, yaani nickname.
walilolitumia wapagani wa Antiokia.
Wapagani watu hawana dini, wapagani watu wasiokuwa na dini wa Antiokia ndio walikuwa wanatumia jina hili. Endelea mbele.
Inaendelea inasema, nilitoka
Ulikuwa umetoka huko? Sawa, haina neno. Kwa hivyo hili ni jina ambalo kwamba lilikuwa linatumika na watu ambao kwamba hawana dini. Walipoona Paulo amekuja wakawaita Wakristo. Lakini kabla ya hapo watu walikuwa hawajawahi itwa Wakristo, kwa sababu neno Kristo linamaanisha mteule, mfalme aliyetawazwa. Sasa ukiitwa Mkristo mwenyewe utajiuliza hilo limetoka wapi? Baada ya kuwa amekuja na hili jina, dini zimeanza kuhitilafiana, watu wakawa wameanza kuwa na lugha tofauti tofauti, na Mwenyezi Mungu ameahidi atarudisha lugha moja. Hiyo lugha lazima ingeendelea kuwepo, na yeye aling'ang'ana kutaka kuijua. Mwalimu wangu Wagalatia 1:17.
niko 1:17 kitabu cha Wagala.
Yaani Paulo mwenyewe alikaa hivi akaona bila Kiarabu mimi sitoboi. Kwa hivyo akaamua kukimbia huko ili apate lugha kidogo. Tupe hiyo.
Inasema kama ilivyoandikwa 1:17 Wagalatia, nzuri ya mwalimu wangu.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu,
Yaani Paulo anasema alipofunuliwa hiyo namna anavyodhani alifunuliwa, Yesu alimtokea, hakwenda Yerusalemu kwenye kulikuwa na manabii wengine, bali alifanyaje?
bali nalikwenda zangu Arabuni.
Kwanza alikimbia huko ili apate upako kwanza, lakini kufika huko akaona haya, mimi siwezani nayo.
Chukua lugha kidogo.
Na kwa sababu gani? Hii ni lugha ambayo kwamba ni lugha ya mbinguni. Qur'an huwezi ukaisoma kwa Kiswahili. Ukiwa katika ibada huwezi soma kwa Kiswahili. Eti Mwenyezi Mungu anasema Allahu Akbar. Haiwezekani. Na tunatumia lugha moja. Kwa sababu gani? Zaidi ya Qur'an 12:2.
12:2 ya Karimu inasema, baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim. Inasema kama ilivyoandikwa katika 12:2 Al-Karim.
Ndio.
Nimeifikia mwalimu wangu, inasema hivi,
Nasemaje?
kitabu chenyewe nyepesi.
Mkono hapa mwalimu.
12:2 inasema hivi, mpeleke kesho pamoja nasi.
Surati Yusuf.
Yusuf 12:2, nasoma 12, samahani, inasema hivi, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani, sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu.
Aya 2. Kwa lugha gani? Mungu ameteremsha Qur'an kwa Kiarabu na imetoka hivyo, itabakia hivyo mpaka leo saa
Yaumul
yaumul hisab, hiyo haibadiliki. Ndio Mwenyezi Mungu amekuambia mapema kwamba atarudishia mataifa yote lugha moja iliyo safi, ili wapate kuitumikia na kuliitia jina la Mungu. Sasa baada ya kuwa haya yamekuwa hivi, kitabu hiki kilichoteremka katika lugha moja, ndio sababu unakuta Waislamu hata Qur'ani hizi zote zikichukuliwa zikateketezwa, tunaandika Qur'ani nyingine within a day. Lakini Biblia ikiteketezwa, wallahi la azima haiandiki nyingine tena, kwa sababu tuna Biblia hapa zaidi ya 10, zote ukiziweka hapa zinagongana mbaya sana, na zote ni Biblia ambazo zinatumika. Kwa nini hizi Biblia zinagongana? Mwalimu wangu, Isaya 10:1.
10 Isaya 1 inasema kama ilivyoandikwa. Inasema hivi mwalimu wangu katika Isaya 10:1.
Mwalimu, nadhania tutakuwa tumeanzia mbali sana. Nisaidie uchukue hiyo imprimatur, nisaidie kwanza Makabayo wa kwanza 1.
1:51. Inasema kama ilivyoandikwa
Tukianzia huko wataelewa vizuri.
kitabu cha Wamakabayo.
Jana ilielezwa vizuri vitabu ambavyo kwamba tunaviamini na tunavisadiki ni vitabu vinne. Taurati iliyopewa Nabii Musa alayhi salamu, amani ya Mungu iwe juu yake, na Zaburi iliyopewa Nabii Daudi, amani iwe juu yake, na Injili aliyopewa Nabii Isa ambaye ni Yesu, amani iwe juu yake, kisha Qur'an ambacho ni kitabu kilichopewa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ndivyo vitabu tunavyovisadiki, ambavyo tunavifahamu, ambavyo sisi tunavitumikia. Na mwingine aliyepewa nyaraka ni Ibrahimu na Musa. Lakini kando na hiyo hakuna vitabu vingine. Sasa hivi vitabu vilienda wapi? Ndio leo hii tuna kitabu kingine ambacho kwamba wanasema ni Biblia, ambayo ndio mkusanyiko wa vitabu. Mwalimu wangu nisaidie.
Inasema kama ilivyoandikwa katika Wamakabayo wa kwanza 1:53
Hii
ya Wakatoliki
Biblia ya Wakatoliki hii, maana tuna Biblia hapa za Wakatoliki, za kina nani, sio kina nani, tunazo zote hapa.
ina vitabu 73. Inasema hivi: hata Waisraeli walilazimika wajifiche katika makimbilio yao ya siri huko na huko.
Ndio, anzia 53 tuokoe muda.
Ni hapo nimeanzia.
Sawa.
Hata Waisraeli walilazimika wajifiche katika makimbilio yao ya siri huko na huko. Siku ya
25.
25 ya Kislevu
Tarehe 25 Kislevu ni Disemba. Maana katika Biblia haya majina mnayotumia katika kalenda ni majina ya miungu. Miungu ya Kirumi. Hii Januari, Februari, March, April ni vile muda hautoshi tungeeleza. Lakini katika Biblia haya majina hayapo. Disemba ni mwezi wa Kislevu, ndani ya Biblia imeandikwa hivyo. Endelea mbele.
mwaka wa 145 waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu, na katika mji wa Yahudi kila upande walijenga vimadhabahu vya miungu wakivifukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani, na vitabu vya sheria walivyovipata
Ndio. Hapa tulie mwalimu. Hapo vitabu vya sheria inamaanisha Taurati, Zaburi na Injili, maana Qur'ani ilikuwa haijakuja. Taurati, Zaburi na Injili vilivyopatikana vilifanyiwa vipi?
na vitabu vya sheria vilivyopatikana walivirarua virarua virarua vipande vipande wakaviteketeza.
Ndio sababu saa hizi tuna kumbukumbu la Taurati. Hatuna Taurati, tuna kumbukumbu la Taurati. Taurati yenyewe iko wapi? Endelea mbele.
Mtu yeyote aliyepatikana na kitabu au aliyeonekana anaifuata sheria alihukumiwa kufa kama alivyoamuru mfalme.
Amefanyaje? Kitabu cha Taurati, Zaburi na Injili vyote vikawa havipatikani duniani tena.
8:8 Yeremia
Baada ya hapo ndio mambo yakaanza kuibuka, ndio watu wakaanza kuandika vitabu mbalimbali wakisema ni vitabu vya Mungu. Kwanza nisaidie Qur'an 2:79.
2:79 Al-Karim inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio
Inasema hivi:
vitabu hivi kila mmoja alikuwa anakaa anafikiria, na ndio leo hii tutatoa maandiko mengine, alafu kisha utajiuliza mwenyewe kama ni maandiko ya Mungu.
basi adhabu kali itawatumbukia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wanasema uongo huo ili wachukue thamani ndogo ya ulimwengu. Basi ole wao kwa yale walioandika kwa mikono yao wakazingizia kuwa ya Mungu, na ole wao kwa yale walioyachuma.
Ndio. Mungu anasema hao wataangamia wenye kuandika vitabu ovyo ovyo. Isaya 10:1
10:1 Isaya inasema kama ilivyoandikwa katika Isaya 10:1 inasema ole wao, ole wao wawekao
inasemaje? Inasemaje? Maandiko haya ndio
Ya ushupavu, ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake.
Ndio Paulo hapa ameandika mambo yake, anaamua anaandika stori yake, watu tena wako katika ibada wanaisoma, wanasema na ibarikiwe maandiko. Ibarikiwe stori ya mtu. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yamewekwa kando, stori ya mtu imezingatiwa. Haya mambo yanakuwa yenye kupotosha. Tunaposimama hapa kusema haya ni maneno ambayo kwamba si ya Mungu, tuna ushahidi wa kutosha. Maneno haya yenyewe yanagongana. Nisaidie Yeremia 8:8.
Yeremia, mwasemaje? Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu ya waandishi yenye uongo imeifanya Taurati kuwa uongo.
Ndio. Ndio. Imeifanyaje? Maandiko yote yaliyokuwa sahihi, mtu alipokaa yule chizi tuliyemzungumzia jana akapotosha haya mambo yote. Kwa sababu yanagongana. Atakwambia leo hii, kesho atakwambia hiki, kesho kutwa atakwambia kile. Na si kwamba tunapoizungumzia Biblia kwamba imeharibiwa tunaikataa kijumla jumla. Kuna sehemu tunaizikubali, maana sehemu imemtaja Mungu, sisi hatuwezi mkataa Mungu. Sehemu ambayo kwamba inamtaja Yesu kuwa mtakatifu hatuwezi kukataa, sababu Yesu kweli ni mtakatifu. Lakini kileta maandiko ambayo kwamba hayana kichwa, hebu sikiza mtu anasema kwamba eti upumbavu wa Mungu una akili kushinda fikira zetu. Anakuwa anasema nini?
Wakorintho wa kwanza 1:25.
Mwalimu, haina haja kwenda kule, muda wetu hautoshi.
Sawa,
Maneno ya Paulo yamechafua maandiko ya Mungu, inakuwa hatuwezi tukayazingatia kwa sababu ni maneno yasiyokuwa ya Mungu. Hivyo basi sisi lazima tuwe na kuchuja maneno gani ya kutumia na yapi ya kuacha. Sisi tuna maneno kama haya sisi tunayapata. Mwalimu wangu walikuwa wanazungumzia hapa Yesu kufa, kufa, kuzikwa, kufa, kuzikwa.
niko mwalimu.
Nisaidie Matendo 5:5. Na hii Biblia mimi nashangaga watu waisoma na hawataki kuwa Waislamu.
Matendo
5:5.
3:5-5 Matendo
Yaani hebu sikiliza.
anasema Luka.
Nipe Matendo 5:5.
Mwandishi wa kitabu cha Matendo ni Luka.
Yeyote mwenye kupata Biblia hii ukiisoma na usio Muislamu, labda ukiwa kipofu. Hebu tulia kwanza.
5:5 inasema
Hebu sikiliza nyinyi ambao kwamba watu wenu wakifa mnawazika na suti na tai na viatu na socks na saa na simu sijui na nini. Sikiliza haya maneno, mtu anafaa kuzikwa vipi? Nipe Matendo 5:5.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Anania alianguka chini akafariki, akafanyaje?
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Wakamtia katika, hawakumtia kwa gari wampeleke mochari, hawakupeleka mochari, wakampeleka wakamtia katika nini?
sanduku hatari, katika sanda.
Kisha wakafanyaje?
Wakamchukua nje
Wakafanyaje? Wakafanyaje?
wakamzika.
Endelea mbele.
Inaendelea inasema kama ilivyoandikwa, hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia,
Mkewe akafanyaje? Yaani masaa matatu baada ya Anania kuzikwa, mke wake anarudi, alikuwa ameenda sokoni, akaingia.
hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie mkiuliza habari. Inasema hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Ndio.
Petro akamjibu, naambie
Ndio. Mlikiuza kiwanja.
mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Ndio.
Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni pake, iko mlangoni.
Mwalimu, soma vizuri mwalimu.
Inasema
Nyosha vizuri, waisikie haya maneno vizuri.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa Bwana?
Ndio.
Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo malangoni, nao watachukua nje wewe nawe. Mara akaanguka, watakuchukua nje nawe na wewe.
Watakuchukua.
Mara akaanguka miguuni pake akafa.
Akafa.
Wale vijana wakaingia.
Mwalimu, tulia, tulia. Mume wake masaa matatu yaliyopita alikuwa amefariki, wakamzika. Yeye naye pia akaanguka chini baada ya masaa matatu, Endelea.
Wale vijana wakaingia, wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe.
Wakafanya ndio. Hakuna mochari, hakuna suti, hakuna viatu, hakuna simu, hakuna tai, hakuna sanduku, hakuna bla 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 mingi, kwa sababu hayo mambo yalikuwa hayapo na hayahusiki katika dini ya Mungu. Ukikuta mtu yeyote mwenye kufanyiwa vitu hivi hayuko katika dini ya Yesu. Mwalimu wangu,
Niko
haya ni miongoni mwa maandiko tunayoyakubali sisi, lakini kuna maandiko mengine sisi hatuwezi tukayakubali. Mwalimu wangu, andiko kama hili saidia Walawi 21:16. Andiko kama hili, hebu sikiliza Mungu ambaye kwamba anatajwa katika kitabu hiki, mambo anayoyasema, hebu mtaje hapo.
Walawi 21
16.
anasema kama ilivyoandikwa, kisha Bwana akanena na Musa
Mungu akaongea na Musa
na kumwambia, nena na Haruni umwambie, mtu awaye yote wa kizazi chako, wa kizazi chako wewe, katika vizazi vyao, aliye na kilema asikaribie katika kusongeza chakula cha Mungu wake.
Ndio. Sasa sikiliza, maandiko kama haya sisi hatuwezi kubali eti mtu yeyote mwenye kilema asiingie kwa nyumba ya Mungu tena katika madhabahu asikaribie. Endelea mbele.
Kwa kuwa mtu awaye yote aliye na kilema hatakaribia. Mtu kipofu
Kama ni kipofu katika nyumba ya Mungu, maandiko ya Biblia yanasema hufai.
au kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika,
Kama pua moja limeenda wewe ustahili. Endelea.
au aliye na kitu kilichozidi vipasavyo mwili,
Ukiwa na vidole sita wewe madhabahuni ustahili. Endelea.
au mtu aliyevunjika mguu
Yaani mguu wako bahati mbaya ukateleza ukavunjika, wewe ustahili.
au aliyevunjika mkono
Kama umevunjika mkono haustahili.
au aliye kijongo au aliye kibeti au aliye kilema cha jichoni au aliye na upele au mwenye buba au aliyevunjika mapundu.
Yaani kama jogoo hapandi mtungi, pia madhabahuni hustahili. Endelea mbele, malizia andiko mwalimu.
Anamaliza anasema kama ilivyoandikwa, mtu awaye yote wa kizazi cha Haruni